Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutangazia ndani ya aya hii kwa kusema, hakika amekujilieni ninyi mtume anayetokana na nafsi zenu, yani ni binadamu kama mlivyo nyinyi. Lakini mtume huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye katika miongoni mwa sifa alizosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, azizun alayhi ma anittum, anaumizwa sana juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale ambayo nyinyi yanakuumizeni, yanakutatizeni katika maisha yenu, katika utafutaji wenu, katika mambo yenu mbalimbali na shida zenu mbalimbali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya sifa yake ilikuwa kwanza anaumia yeye kwenye shida za watu wengine. Tumswalieni Mtume Muhammad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapupa, anawataka waja wote, waumini wote, Waislamu wote waweze kunusurika, wapate mwongozo sahihi na hatimaye wafike mahala sahihi na waishi katika maisha yaliyokuwa sahihi. Alikuwa anapupa kuwataka watu wapate amani, wawe na mahusiano yaliyokuwa mema katika maisha yao hapa duniani na kesho akhira. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahurumia sana waumini. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ndiyo mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Leo hii tunasherehekea uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika amekuja kutukomboa katika mambo mbalimbali. Kwa hali hiyo tunalazimika kwanza kumsifu na kumuadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pili kufuata mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametuacha nayo. Tujipambe na tabia njema, tujipambe na akhlaqi ambazo zitatuletea umoja na mshikamano pamoja na amani katika maeneo yetu ulimwenguni. Kwa hali hiyo, Da'watul Islami, taasisi hii ambayo inayoongozwa chini ya Maulana Abu Bilal Muhammad Ilyas Attari Al-Qadri Razavi Damat Barakatumul Alia, ambapo makao makuu yake ni Pakistani nchini Karachi, inawatangazia katika tawi lake lililopo hapa Tanzania pale mtaa wa Faru na Nyamwezi katika mji wetu huu wa Kariakoo, tutakuwa na kumuadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya maandamano yanaashiria kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka katika nyoyo zetu, lakini pia katika ndimi zetu, lakini pia ni wafuasi sahihi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni taasisi inayojipamba na akhlaqi na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wote na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu wanakaribishwa kuja kusikiliza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotangazwa sifa zake, anavyotukuzwa na kuadhimishwa. Kwa nini tusimtukuze Mtume Muhammad? Kwa nini tusimtangaze Mtume Muhammad? Kama hatukumtangaza Mtume, nani tutamtangaza? Mswalieni Mtume Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad. Baada ya salatul Isha inshallah kutakuwa na maulidi pale Faizan Madina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
है। काबे पे झंडा गड़ा।